Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi ameweza kuona chats ambazo kaweza kuzivujisha Gigy Money, lakini pia sio tu chats bali pia ameweza kuona vile vitu ambavyo Gigy Money kaweza kuvizungumza, matusi ambayo Gigy Money kaweza kumpa Mange Kimambi na vitu kama hivyo. Na hapa bwana Mange Kimambi ikaje ikabidi sasa na yeye amjibu Gigy Money, na kumjibu kwake ni ameachia video zingine tena ameachia video zingine tena za Gigy Money, ameachia video tena zingine za Gigy Money akiwa na chuma cha chuma. So inavyoonekana ni kwamba kulikuwa na video zingine ambazo Mange Kimambi hakuzivujisha. So leo baada ya kuona Gigy Money amecharuka huko kwenye Snapchat yake, ameamua kuzivujisha zile video. Na hapa Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba jamani, Gigy Money kanitukana mitusi, sijawahi kutukanwa toka nimezaliwa, nimeumia mpaka maini, nimelia. Anasema kwamba haya, mkuja kwenye app kuna klipu zake za chuma na za chuma cha kuna klipu zake akiwa na chuma cha chuma, nilifanya ubinadamu sikuziposti. Jamani, kabla hamjanisema kuwa namzaririsha, naombeni muingie kwenye Snapchat yake kwanza, alafu mkuje kwenye app faster. Mimi sigombanagi na watu bila kuingiza pesa siku hizi. Nilikupa muda wangu kwamba nikikupa muda wangu kuchambana na wewe na hakikisha basi pesa inaingia kupitia huo ugomvi. Sasa akiamua kujitundika jitundike tu, maana akijitundika nitamuonesha jaji mavideo yake yote alivyonitukania mzazi wangu aliyefariki, mpaka na mie nusu nijitundike. Anasema kwamba lilivyo zero brain limeposti mpaka chats zetu wakati nampa kazi na anajisifia kukataa kazi. Ila huyu mwanamke naona bwana. Kwa hiyo maana yake Mange Kimambi yeye fimbo yake kubwa ni kwamba alikuwa amezihifadhi video za Gigy Money ambazo alikuwa anadai hakuziposti za akiwa yeye pamoja na chuma cha chuma, lakini leo kwa kuwa sasa Gigy Money kaanzisha ugomvi, basi Mange Kimambi ameamua kuziachia zile video. Yeye akaja akasema kwamba hata mimi nataka kujitundika, kwamba hata mimi nataka kujitundika. Asema kwamba house help wetu hana mimba, ila cha ajabu hajui ni ya hana mimba au ana mimba, ila cha ajabu hajui ni ya nani. Yeye hatokagi ndani. Anasema kwamba nyie tuna Bikira Maria mwingine, kaeni tayari kupokea upako mtakatifu. So maana yake huyu hapa anasema kwamba hata yeye anataka kujitundika kwa sababu house girl wao ana mimba, lakini cha ajabu anasema ile mimba hajui ni ya nani. Huyu akaja akasema mbavu zangu mie, kwa sababu kwamba jaribu kutofautisha kati ya neno hana na ana, kwa sababu kwamba kama house help ana mimba au hana mimba. Huyu akaja akasema pia kwamba humo ndani mwenu kuna wanaume wangapi? Kama kweli atokagi nje basi jiandae new member of the family. Sasa kwamba is around the corner. Yakaja akasema kwamba wasichana wengi wa Kitanzania hawapendi kufanya kazi. Trust me, hata wakija nje wanachagua sana kazi na elimu hawana. Yakaja akasema sio wote kaka, usitujumlishe na vilaza, kwa sababu kwamba asilimia kubwa, lakini sio wote. Kwa sababu kwamba ndio maana akaandika wengi sio wote. Yakaja akasema watateseka sana na vyuma kwa vyuma. Yakaja akasema pia kwamba sasa na hii anayoifanya Mange Kimambi mnaiita ni kazi. Huyu naye hajasoma. Kwangu mimi anayesapoti na anayejirekodi kwamba na anayejirekodi tabia zao ni sawa. Kwamba kwangu mimi anayeposti na anayejirekodi kwangu mimi yote ni sawa. Sawa kwamba bila kusahau wanaoshabikia kuangalia hasa hasa kwa kulipia tabia pia zinaendana. Poleni sana, Mungu awaongoze kwenye njia iliyonyoka. Yakaja akasema Mange huyu huwa anakutusi kwa kuwa uliumia na kile ulichomfanyia hata kama ni kazi, lakini kingine huwa Kwamba lakini zingine huwa zinadhalilisha, sio sawa, na kama ni kazi basi ziache ziwe kazi, hasa kama utakuwa unamfuatilia kila siku na kumdhalilisha, sio sawa. Huyu pia ni binadamu na anaumia pia, na ujue kwamba ana hasira, ndo maana hasa kwamba mpumzishe bwana, tafadhali sana, ni mwanamke mwenzetu pia, nakuomba sana. So manake huyu hapa anasema kwamba yeye alichogundua ni kwamba Mange Kimambi anamfuatilia sana Gigy Money kwa sababu alimpatia kazi, lakini kazi akawa ameikataa. Akaja akasema pia kwamba usije ukacomment huku bila kwenda kuangalia mitusi aliyomtukana mwenzie kwenye Snapchat yake. Yakaja akasema kwamba hivi mitusi na video iliyo kwamba hivi mitusi na video iliyovua nguo anasema lakini hapa anamaanisha kwamba labda video ambayo mtu kavua nguo, kwa sababu video haiwezi kuvua nguo bwana. So anasema mitusi na video iliyovua nguo, anasema ni sawa. Mange Kimambi pia inatakiwa akipata kwamba akipata kipato kutokana na umbea sawa kwamba wa Gigy Money, basi ampe asilimia za juu maana anamfanya mwenzake awe na depression. Yakaja akasema pia kwamba connection nyingine sawa kwamba Mange Kimambi, kwa nini unamdhalilisha huyu dada, halafu app yako kuingia ni jambo lingine ngumu, ni jambo jingine gumu sana. Na kushauri tafuta vijana wazunguke mtaani kuungia watu kwenye simu, maana tuko wengi ambao tumeshindwa kujiunga na hii app. Kwa sababu kwamba wewe dada tumesha kuchoka kuangalia hiyo mitusi yako kila siku. Anasema kwamba kila siku ni Gigy Money tu, kwani anafanya nini cha ajabu? Tafuta vitu muhimu bwana, sio ngono bwana kila siku. Mwezi mtukufu huu uheshimu basi hata dini yako pia. By the way, Mange Kimambi ni Muislamu, kwa maana yake hapa anamwambia bwana ni mwezi mtukufu aheshimu hata dini yake bwana.